Mjumbe wa Taifa wa Bodi ya Udhamini wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Muslim Hassanali amerudisha fomu ya kugombea ubunge katika jimbo la Ilala linaloshikiliwa na mbunge wa Chama cha Mapinduzi Mussa Azzan Zungu kwa sasa. Akizungumza na waandishi wa habari kwenye ofisi za kanda ya Pwani zilizopo katika wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, Hassanali anasema.
Nimeamua kugombea jimbo la Ilala kwa sababu kuna changamoto nyingi sana. Takriban miaka zaidi ya 10 jimbo letu limeshindwa kupata mwakilishi wa kuwatetea. Nyi wenyewe ni mashahidi kwamba kama kupigwa watu ni Dar es Salaam, jimbo la Ilala. Kama ni kuwakimbiza wamachinga ni Dar es Salaam, jimbo la Ilala. Kama ni shida za foleni zinaanzia jimbo la Ilala. Kama huduma duni za afya ni jimbo la Ilala. Ndugu zangu, mimi nimekulia Ilala, nimesomea Ilala na naifahamu vizuri sana Ilala, na ndio maana nimesukumwa kuja kuomba nafasi hii nyeti ili niweze kuwasaidia wananchi wangu wa jimbo la Ilala kuondokana na kero ambazo zinawasibu.
Amesema anafahamu kwamba kuna utaratibu wa kuwapata wagombea kupitia Ukawa, hivyo yeye amechukua fomu kupitia chama chake cha Chadema na anasubiri utaratibu wa kushindanishwa na wenzake wa vyama vingine vinavyounda umoja wa Ukawa. Akielezea kuhusu nia yake ya kutaka kuiondoa CCM kwenye jimbo hilo, mjumbe huyo wa bodi ya udhamini anasema.
Ndugu zangu, enzi za kuiabudu CCM na kuiogopa imeisha. Na kuombeni sana, hasa kwa watu wa jimbo la Ilala wasio waoga, naomba watunge mkono, wapate mwakilishi ambaye anaweza kawatetea. Mheshimiwa Zungu ambaye ndio mbunge wa jimbo hili kwa miaka 10, wameshamuona jinsi alivyo. Kama ameshindwa kuwatetea wanajua, alichoboronga wanalifahamu. Kwa hiyo nawaomba sana wananchi watupishe sisi Chadema ili tuje tuyalete maendeleo ya kweli kwa wananchi wetu. Kuna kila uozo ndani ya CCM. Kama ni rushwa wanaongoza ni wao. Mnashuhudia sasa hivi zoezi ambalo linaendelea Tanzania la kurudisha fomu za kugombea urais. Wametokeza watu zaidi ya 35 kwenye hilo zoezi. Mkienda kuangalia hao watu 35 mnajikuta kwamba ni watu wa kambi fulani tu wanafanya maigizo mule ndani. Ndugu zangu, naombeni wananchi sana, hasa wananchi wa Ilala na Tanzania kwa ujumla, watunge mkono sisi watu wa Chadema, tuwaletee maendeleo wanaostahili.
Akizungumza wakati wa kumpokea mtiania huyo, mjumbe wa kamati kuu na mwanasheria wa Chadema Mabere Marando anasema
Katika jimbo Ilala tuna mgombea bora, na ndiyo maana mimi kama mwenyekiti wa kanda hii nimemuomba na kumhimiza ndugu yangu Muslim ajitokeze na kugombea. Tunaamini kabisa kwamba wenzetu wa Ukawa kama tutatunga mkono, tutatoka Ilala na ushindi na kumpokea rais wa Tanzania sisi Chadema Magogoni.
mbali na mbunge huyo kurudisha fomu, pia wanachama wawili wa chama hicho wamerudisha fomu za kutaka kugombea udiwani katika kata za Mchikichini na Kivukoni. Wakizungumza na Mwananchi Digital kwa nyakati tofauti, wanasema.
Nimechukua fomu ya kuwania udiwani kwenye kata hiyo baada ya kuona changamoto ni nyingi ambazo zimeshindwa kutatuliwa na diwani ambaye yupo wa CCM anayeitwa Eliami. Changamoto ya kwanza ni zahanati. Wagonjwa wamekuwa wakipata tabu kwa sababu sasa hivi kama unavyojua Amana ni hospitali ya mkoa. Kwa hiyo wanapopelekwa Amana kuchoma sindano za mazao, wanaambia wakachome sindano kwenye kata yao. Na hata kabla sijachukua fomu niliwahi kuomba eneo ili nitafute wadau tujenge zahanati, lakini nilinyimwa kwa kuwa sikuwa kwenye uongozi. Lakini sasa hivi nimewania na nimeomba chama kiniteue niweze kuwania ili niweze kupigania tupate zahanati, na pia nitashughulikia, nimeona nije nishughulikie kituo cha polisi ambacho kilikuwepo zamani, lakini sasa hivi naona pamegeuzwa mradi mwingine.
Kata ya Kivukoni kuna changamoto nyingi. Kata ya Kivukoni ni kata ya Ikulu, lakini bado inaongoza kwa uchafu. Ukizingatia kwamba kuna sehemu ambazo ni chafu lakini ziko kwenye kata ya Kivukoni na ni Ikulu. Kwa hiyo naomba wananchi wa Kivukoni kwamba kama endapo watakaponichagua mimi, tutashirikiana nao kuweka mazingira masafi, kuhakikisha rais wetu anakaa sehemu nzuri, na manyanyaso ya mgambo kuwapiga wananchi wanaokuja kuuza vitu vyao wa mantilie viishe.
Matilda Tarimo, Mwananchi Digital.